Shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International limeonyesha wasiwasi wake endapo Tanzania haitaridhishwa na nyongeza ya kifungu kwenye itifaki ambayo inapendekeza mashirika yasiyo ya kiserikali na watu binafsi kupeleka mashauri yao katika Mahakama ya Afrika yenye makao yake jijini Arusha baada ya kuwasilishwa katika mahakama za ndani na kuishia. Hata hivyo, gazeti moja la Kiingereza linalotolewa kila siku hapa nchini limemkariri Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga kuwa kuna hatua ambazo Tanzania imechukua kuhusiana na suala hilo, lakini amesema kuwa Tanzania inachokitaka ni kupitiwa upya kwa itifaki hiyo. Tayari kumekuwa na mijadala mbalimbali kuhusu jambo hilo hasa kwenye mitandao ya kijamii. Miongoni mwa wale waliotoa mtazamo wao wa mapema kuhusu uamuzi huo wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ni Onesmo Olengurumwa, mkurugenzi wa THRDC.
Mahakama hili haitakuwa na muhimu tena kwa Watanzania kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kwenda pale kupeleka malalamiko moja kwa moja kutokea Tanzania hapa moja kwa moja kaenda pale, na ilikuwa ni faida kwetu kwamba tuna mahakama hapa ndani basi. Na sasa tunapozungumza sasa hivi kuna kesi za Watanzania zinaongoza kule, zaidi ya kesi 70 zilizomo kule ndani za Watanzania, nyingi zimepelekwa asilimia 95 na watu binafsi binafsi, sio tu kwa Watanzania lakini barani Afrika kesi nyingi zinazokwenda kule zinakuwa zinarudi na matumaini baada ya kuona kwamba mahakama za ndani zimeshindwa kutenda haki. Kwa hiyo ilikuwa ni suluhu, pamoja na kwamba tumepata hiyo changamoto, Watanzania wasife moyo, ipo njia ingine ya kwenda kwenye mahakama ile. Sema ni njia ndefu, naita long route. Inabidi uende kwanza Banjul kwenye tume ya haki za binadamu, alafu tume ya haki za binadamu ndio ikulete kwenye African Court.
Sisi Tanzania tuliweka reservation kwamba tuko tayari kwenda kwenye mahakama hii, tuko tayari raia wetu waende kwenye mahakama hii, tuko tayari asasi zisizo za kiserikali ziende kwenye mahakama hii, isipokuwa lazima watu hao wahakikishe wamemaliza michakato ya kimahakama ndani ya Tanzania. Ni kwamba kama ni kesi iendeshwe mpaka ifike mahakama ya rufaa, ndipo kama mtu hajalizika ndipo aende kwenye mahakama hiyo. Sasa wenzetu wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Watu na Binadamu wamekuwa wakipokea watu pasipo kumaliza michakato ya kimahakama ya ndani, kinyume kabisa na reservation ambazo sisi tumeziweka. Kwa hiyo wao sasa ndio wamekiuka makubaliano ambayo kati ya wao na sisi tulikubaliana. Lakini pia tuliweka reservation kwamba mahakama hii inapotoa maamuzi yake lazima iheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ndio inaiweka serikali. Katiba ndio matakwa ya wananchi, serikali yao iendeshwe vipi. Katiba ndio mkataba kati ya wananchi na serikali. Sasa unapokwenda kutotaka kuheshimu katiba, maana unavunja makubaliano ambayo sisi tulikuwa tumeyafanya.
Lakini hamuoni kwamba jumuiya ya kimataifa inaweza kushangaa kwa mfano kwamba chombo hiki kiko ndani ya taifa la Tanzania na Tanzania kwa namna moja au nyingine inanufaika na uwepo wa chombo hiki? Kwa nini hasa kipindi chote ambacho mahakama imeendesha shughuli zake hapa ndipo Tanzania inagutuka sasa na kuja na hili wazo la kutoa notisi?
Kuwemo kwenye mahakama ile ni haki ya kisheria na kujitoa pia ni haki ya kisheria.
Hata mashirika kwa mfano kama Amnesty International wameshaanza kukosoa hiki ambacho Tanzania inakielezea. Unazungumzaje?
Mimi niseme vitu viwili. Ili Tanzania iridhie, maana kuna vitu viwili hapa, kuna kusaini na kuridhia. Kusaini, mimi Damas Ndumbaro naweza nikaenda kwenye mkutano nikasaini, lakini ili niridhie lazima Watanzania wote kupitia Bunge la Jamhuri ya Tanzania waseme kwamba sasa turidhie. Kwa hiyo Tanzania kuridhia makubaliano yale ni matakwa ya Watanzania kupitia bunge lao. Na Watanzania waliporidhia walisema tunaridhia, lakini sio hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo kinachofanywa hiki na mahakama ya Tanzania ni kinyume, hii mahakama ya Afrika ni kinyume cha matakwa ya Watanzania. Na hatuwezi kuruhusu matakwa ya Watanzania yakiukwe.
Nimekuwa nikihudhuria hizi kesi. Kuna baadhi ya kesi ambazo Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, Mheshimiwa Waziri, haikutoa maamuzi ama iliipa Tanzania ushindi kutokana tu na kwamba mleta maombi hakumaliza mchakato wa kesi za ndani. Kwa hiyo ni kama Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na watu inalitambua hilo. Ni ipi wasiwasi upi ambao Tanzania inao?
Swala ni hivi, hata kumpokea hapaswi kupokelewa. Kama hajamaliza mchakato wa ndani, mahakama inasikiliza kitu gani? Yaani sawasawa na ugomvi wa wewe na mkeo, alafu bado mko ndani mnaongea, tayari jirani amekuja na kusema kwamba jamani, unajua mimi ni jirani mwema sana. Hili swala la kwetu hatujalimaliza. Kama ni hivyo basi tufute mahakama zetu zote za ndani ili tuiache mahakama ya Afrika ile ifanye kazi, ili itakuwa sawa. Kama hilo unalikubali, basi twende bungeni tuambie wabunge wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu tuna mahakama ya Afrika pale Arusha, tubadilishe katiba. Sasa hauwezi kufunikwa na mahakama ya Afrika kujitwalia madaraka ya kisheria ambayo sisi hatukukubaliana nayo, na tulishawaambia siku nyingi. Na hii notice ya mwaka ambayo ni ya mwaka mmoja, ili wao wajirekebishe. Wakiamua kujirekebisha, wakija tutakaa na kuongea, lakini kama wasipojirekebisha, baada ya notisi hii sisi tutajitoa rasmi.
Itakoma lini hii notisi?
Ni Dr. Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nje, alipozungumza na Ramadhani Mvungi wa Azam News kule Arusha. Tunaye hapa John Seka, wakili wa kujitegemea. Tuliangalia hili swala kisheria zaidi. Seka, karibu sana.
Asante sana.
Naona ulikuwa unamfuatilia vizuri Dr. Ndumbaro.
Ndio.
Na umekuja na mabrasha yako hapo.
Ndio.
Kwa nini unadhani Tanzania inataka kupitiwa kwa itifaki hii? Kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu nafikiri kama ambavyo ameeleza Dr. Ndumbaro, na nafikiri ndio imekuwa position ya Tanzania kwamba hawaridhiki na namna ambavyo mchakato huu unavyoshughulikiwa na Afrika Mashariki kwa maoni yao, kwamba ili uweze kushughulika na mchakato huu kwenye mahakama ya Afrika Mashariki ni lazima umalize mchakato wa ndani wa kesi iliyoko mbele ya mahakama ile, lakini pia ni lazima ujiridhishe na mchakato kwamba je, umetimiza masharti ya kikatiba ya ndani ya nchi. Na hili ni tamko ambalo serikali ya Jamhuri ya Muungano ilifanya mwaka tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2010 wakati ilipopeleka notisi ya tunasema declaration ya kuridhia kubanwa na masharti ya kifungu namba 34 kifungu kidogo cha 6 cha protocol itifaki ya mahakama ya Afrika Mashariki.
Yeah. Watu watajiuliza kwa nini sasa? Kwa nini sasa kuwe na kauli hizo za kutoridhishwa na uamuzi huo?
Sababu haziko wazi, Charles, sababu haziko wazi sana na sisi ambao tumekuwa tukidili na tukifanya kazi na serikali na watu wengine kwenye mahakama hii, kwa kweli tunashtuka sana kwa sababu moja, kwenye kesi zote ambazo zimekwenda kwenye mahakama hii, kile ambacho serikali imekuwa ikikifanya, kile ambacho serikali iliweka kama ndiyo reservation yake, ndicho ambacho mahakama hii imekuwa ikiwaambia wale ambao wamekwenda kwenye mahakama hii. Kwa hiyo hatujapata kwa undani hasa ni nini ambacho serikali haijaridhishwa nacho, na hili ndio ambalo nafikiri tungependa kufahamu kutoka serikali, na kwa sababu wamejipa mwaka mzima wa kulielezea, nafikiri kutakuwa na mchakato wa kujadili kuelewa nini hasa kiini ndani ya serikali kinacholeta hii sintofahamu, kwa sababu kama nimemsikia vizuri Dr. Ndumbaro anasema kama hujamaliza mchakato wa ndani hauruhusiwi kabisa kwenda. Hii sio sahihi. Kila raia wa Tanzania kwa mujibu wa katiba ana haki ya kutafuta haki yake. Sasa kama ameamua kwenda kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, apewe fursa ya kwenda, ile right of access, lakini anyimwe haki ya kusikilizwa. Na ndo maana kwenye mahakama hii process ya kwanza ni process inaitwa admissibility, ni process ya kujiridhisha, je, huyu aliyekuja mbele yetu ni anastahili kuja hapa au alipaswa Kurudi kwenye mahakama yake ya ndani. Kwa hiyo kusema tumnyime asifike kabisa kugonga kwenye geti la mahakama, hiyo sio sahihi. Na haijawahi kutokea kwenye msingi wowote wa kimahakama katika kwenye jumuiya ya madola kwamba eti mtu azuiwe kufika kuna kugonga mlango wa mahakama.
Tuangalie
Agonge, lakini azuiwe kuingia kwa sababu amekosa vigezo.
Tuangalie swala la uwakilishi hivi sasa kwa NGO na watu binafsi. Kuna njia nyingine ambayo wanaweza kutumia katika mahakama hiyo?
Njia ipo kwa sababu kwa mujibu wa protokali hii au itifaki hii ya mahakama, unaweza ukapeleka shauri mbele ya mahakama ya Afrika Mashariki, aidha kama wewe ni mtu binafsi au kama wewe ni NGO ambayo iko accredited au ambayo imethibitishwa, unaweza ukapita kwenye hiyo direct access, na sio nchi zote zimeruhusu hii kitu kinachoitwa kwenda moja kwa moja. Ni nchi saba, baada ya Rwanda kujitoa zimebaki saba, na Tanzania ikijitoa zitabaki chache. Kwa hiyo ni nchi chache sana ambazo zimeruhusu hiyo. Kwa hiyo kwa wale ambao hawawezi kupita njia hii, lazima upite njia ndefu ya kwanza kupita kwanza kwenye tume ya haki za binadamu ya Afrika. Kwa hiyo unapeleka shauri lako kule kwanza, linachunguzwa, tume ikiona haiwezi kulishughulikia basi italipeleka kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, ya mahakama ya Afrika. Na hili ndio ambalo wengine wamekuwa wanafanya. Ni njia ndefu, lakini haitawazuia mtu kama kweli ana haki yake ambayo imevunjwa, haitamzuia wala kumnyima fursa.
Seka, tupe elimu kidogo kuhusiana na matumizi ya mahakama hii, faida zake nini na hasara zake nini?
Faida zake ni kwamba inatoa ruhusa ya mtu kuwa na uwezo wa kukamata nyama, wanasema taking a second bite kwenye masuala ya haki yako, kwa sababu ukimaliza mchakato wa ndani unaweza pia sasa ukawa na mahakama, kwa sababu ukimaliza mchakato wa ndani maana yake ni mahakama ya rufaa ya Tanzania. Sasa hii inakupa fursa ya kwenda mahakama nyingine ya juu kidogo kuangalia haki yako na namna gani imefanyiwa kazi. Na hili limefanyika mara mbili ambapo limefanyika kwa mafanikio, ingawa bado utekelezaji wa hukumu yake bado. Marehemu mchungaji Christopher Mtikila aliponyimwa na mahakama ya rufaa haki ya kuwa mgombea binafsi, alikwenda mahakama ya Afrika Mashariki na mahakama ya Afrika, na mahakama ya Afrika ikasema mgombea binafsi anastahili haki ya kugombea urais kama mgombea binafsi inastahili kuwepo kwenye katiba ya Tanzania. Kwa hiyo uamuzi ule bado serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijautekeleza, lakini ni uamuzi halali wa mahakama hii. Kwa hiyo unaona kuna hiyo fursa. Lakini pia juzi juzi, na labda inaweza kuwa ndio chanzo cha haya yote, juzi juzi mahakama ya Afrika hii ilivyokaa Zanzibar wiki iliyopita imetoa maamuzi ikiamuru serikali ya Tanzania kuondoa ulazima wa mtu kunyongwa kama akishtakiwa kwa mauaji na akahukumiwa. Inasema kwamba mahakama za Tanzania zisilazimishwe kutoa hukumu ya kunyongwa, lazima zipewe nayo fursa ya kutoa yenyewe kujiongoza, isilazimishwe na sheria kutoa hukumu. Kwa hiyo hii ni hukumu ya karibuni kabisa na serikali imepewa mwaka mmoja kutekeleza. Kwa hiyo nafikiri labda haya ukisema ni kwa nini leo, labda ni haya mambo mawili, kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020, tutaanza kuulizana, je, mgombea binafsi anaruhusiwa? Kwa sababu mahakama ya Afrika imetoa hilo. Lakini pia tutaanza kujiuliza ndani ya mwaka huu mmoja, je, serikali itatekeleza uamuzi wa kuondoa ulazima wa adhabu ya kifo? Kwa hiyo hii ni test kwa serikali yetu na tunatumaini tutayaona haya wakati haya, ndani ya huu mwaka ambao serikali imetoa notice ya kujitoa.
Nakushukuru sana John Seka.
Nashukuru pia.
Asante. Ni John Seka huyo, wakili wa kujitegemea.